Haleluya, watu wa Mungu. Jambo la mwisho ambalo natakiwa kulielewa, endapo umemfanya Mungu wako kuwa kimbilio, Mungu aliye juu umemfanya kuwa kimbilio. Ukimkimbilia Mungu uwe na uhakika msaada upo, hata kama ndugu jamii wakutenge. Usiwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu Bwana yupo, hata kama mambo yamebadilika kwa kiasi gani, hata kama ndugu amekutenga kwa kiwango gani, yeye Mungu yupo. Yeye Mungu yupo. Ni jambo ambalo unatakiwa kulielewa, ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Kuna watu leo wanalia, wametengwa na jamii zao, wametengwa na familia zao, wametengwa na ndugu zao, wanahuzunika kila itwapo leo, wanalia kila siku itwapo leo, wakisema ndugu zangu wamenichukia, ndugu zangu wameninukia, ndugu zangu wamenitenga, watu ambao walikuwa pamoja na mimi wamekaa mbali na mimi. Unakuta mtu analia mpaka amekata tamaa na waza hata kujiua. Ujue huyu mtu hana kimbilio, hajamfanya Mungu kuwa kimbilio. Lakini ukimfanya Mungu kuwa kimbilio, hata jamii kutenge, unajiona uko vizuri. Hata ndugu akutenge, hautawachukia wala hautawadharau. Utawasalimia, wasipoitika utaachana nao, lakini moyoni mwako utakuwa na amani, kwa sababu unaye ambaye anaweza kujaza vyote. Anaweza kujaza amani ndani ya moyo wako, anaweza kujaza utoshelevu ndani ya moyo wako, anaweza kukufanikisha katika kila eneo. Na ndiye anayekupa pumzi, anakupa nguvu ya kuishi, anakupa nguvu ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa na wasiwasi wala mashaka. Hautakuwa mtu wa kuogopa, wa kuwa na mnyonge mnyonge, mdhaifu mdhaifu. No, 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 no. Kwa sababu Mungu wako ndio kimbilio, na kwake hakuna linaloshindikana. Kwake Mungu wetu hakuna lisiyowezekana. Yote kwake yanawezekana, yote kwake yanawezekana. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza mpaka wa 5, neno la Mungu linasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na ni msaada unaoonekana wakati wa mateso. Kwa hiyo vile vile hatutaogopa wala hatutakuwa na mashaka. Mambo yajapobadilika, nchi itakapogeuka na kuwa na kanuni na utaratibu mwingine usiofaa, lakini hatutaogopa, hatutakuwa na wasiwasi. Anasema hata milima itetemeke, hata bahari ifurike, hatutakuwa na wasiwasi, kwa sababu kwetu Yesu ndio kimbilio. Mungu kwetu ndio kimbilio, ndio kimbilio na ndio nguvu yetu. Hatuwezi kuwa na mashaka wala wasiwasi yoyote katika maisha yetu. Wasiwasi unatoka wapi, mwana wa Mungu? Huo woga unatoka wapi? Na hali ya kwamba umemfanya Mungu kuwa kimbilio lako. Hivyo kasome habari ya Yusufu, utaona Yusufu ametengwa na ndugu zake, tena wa tumbo moja, baba mmoja, wamemtenga kisa tu amemfanya Mungu kuwa kimbilio. Imefika mahali mpaka mwenzao anaonyeshwa katika ulimwengu wa roho atakuwaje, maisha yake ya mbele atakuwa vipi. Na hakuna vita kubwa ambayo unaianzisha pale ambapo utajua nini unatakiwa kuwa au nini unatakiwa kufanya mbele yako. Kama hujui, siku ukijua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ndipo vita itakapoongezeka. Kama unaona leo hii una vita, unateseka sana, na hali ya kwamba hujui hata mapenzi ya Mungu katika maisha yako, Ninakukumbusha na kukwambia kwamba siku utakapoelewa, utakapojua ya kwamba mwakani natakiwa niwe mtu fulani, utakapoelewa miaka 5 ijayo natakiwa kuweje, ndipo utakapoona vita vitakavyoongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Unatakiwa kuzidi kumng'ang'ania huyu Mungu. Unatakiwa kutokuacha nafasi, kutoacha mlango wazi, ukamruhusu shetani hapo akajipenyeza kidogo, akapata kanafasi kidogo. Yaani kadri unavyoonyeshwa mambo yajayo kwamba wewe utakuwaje, ndivyo unatakiwa kuongeza nguvu ya kutengeneza uhusiano wako na yule uliyemkimbilia. Unatakiwa kuongeza nguvu kutengeneza ukaribu na yule ambaye umemkimbilia. Nje na hapo utatandikwa bomu moja, hautakuja kusahau. Utapigwa pigo takatifu, Waswahili wanasema hautakuja kusahau. Nakwambia maisha yako yatasaulika katika ulimwengu huu na hautatamani tena. Unafikiri kwa nini kuna wengine hawataki kusikia habari ya wokovu tena? Na walikuwa watumishi wazuri. Walikuwa watumishi wazuri, lakini imefika mahali wamepitia kipigo hicho ambacho hawatamani hata kusikia habari ya utumishi. Hawatamani hata kusikia habari ya wokovu. Utakuta anakuambia wewe, mimi nilitumika muda mrefu, wewe, mimi nimekuwa mchungaji, mimi nimehubiri mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wa design waga na moyo mgumu kuliko unavyodhani. Na usiombe ukakutana na mtu ambaye alikuwa vizuri kiroho na ana mahusiano mazuri na Mungu, yakaja akaribika akarudi nyuma na akajazwa kiburi cha uzima ndani yake. Usiombe ukakutana nayo. Kama huko vizuri kiroho na yeye, lazima udondoke. Lazima udondoke. Ni kwa sababu gani? Amepitia pigo takatifu la adui ambalo yani hamu ya kusimama tena hana na wala hahitaji. Amedhamiria ni bora tu aende kuzimu, lakini hataki kusikia habari hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafikiri kwa nini neno la Mungu linasema yule ambaye atakayeacha nafasi, adui huwa anaenda anajikusanya mara saba, na hali ya mtu huyu inakuwa mbaya zaidi kuliko ya kwanza? Unafikiri neno la Mungu linadanganya? Shetani ukimshinda, akija kukushinda, ndugu yangu, maisha yako ni mabaya. Maisha yako ni mabaya, hayatasomeka. Maisha yako hayatasomeka katika ulimwengu wa roho. I'm sure I tell you now. Be careful, be sensitive and spiritual. Kuwa makini sana. Usifanye mchezo, usifanye mchezo mwana wa Mungu. Maisha yako ni muhimu mbele za Bwana. Kwa hiyo usiogope. Yusufu hakutetemeka. Walipomdhihaki wanasema bwana ndoto huyu hana kitu, wakamtupa kwenye shimo, lakini Yusufu hakuwa na wasiwasi. Wakamuuza kwa Midiani huko, Yusufu hakuwa na wasiwasi. Mpaka inafika mahali anasingiziwa, wala hajawahi tokea akasimama kujitetea chochote. Anasema ya kwamba yeye ambaye nimemkimbilia atanitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa umemkimbilia Bwana, hautakiwi kujitetea tetea kwa akili zako wewe. Ndio maana katika Agano Jipya ikafika mahali anawaambia kwamba msiulize ulize namna mtakavyosema, bali Roho mwenyewe ndio atakayezungumza. Roho mwenyewe ndio atakayenena. Kwa hiyo kama umemfanya Bwana awe kimbilio lako, tambua ya kwamba wewe, ya kwamba msaada wako upo. Yusufu alijua msaada wake upo. Na ndio maana ilipofika kiwango anashawishiwa kukosana au kumtenda Mungu dhambi, alisema no, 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 no. Ni kweli mama yamkini alikuwa amemwona Yusufu ni mzuri. Alikuwa anamuona Yusufu ni mzuri, akiangalia na bosi wake hayupo, mume wake hayupo, sasa ni wakati mzuri wa kuenjoy na huyu kijana. Lakini mwenzake alikuwa vizuri katika ulimwengu wa roho. Wewe na hakika Yusufu asingekuwa vizuri katika ulimwengu wa roho, ilikuwa sio jambo rahisi kukataa. Angesema hii ndio fursa. Yaani mama bosi tena yeye mwenyewe kataka, angeona ni fursa. Lakini mwenzake alikuwa anaona mbele. Alikuwa anaona future. Unajua kwa nini vijana leo future zetu vimeharibika? Maisha yetu leo yameharibika kwa nini?
Inafika mahali kijana anatembea na wanawake ovyo ovyo tu, muda mwingine watu wazima wanaomzidi umri, kisa anapewa vifedha. Hawa hawaelewi maisha yao, hajui kesho yake ni ipi, hajui anatakiwa kuwa nani, hana mbele wala nyuma. Ndio maana utakuta yupo yupo tu, analishwa, ananunuliwa kila kitu, yupo yupo tu, yupo yupo tu, haeleweki, hasomeki, kwa sababu hajui kesho anatakiwa awe nani. Kwa hiyo yule mama, yule mwanamke wanaita mshangazi Waswahili wa sasa hivi, anamuona kama kimbilio lake, yaani hataki hata kumkosea, na hambiliki kijana wa watu, amedata, Waswahili wanasema, haelewi. Shetani alishamtandika, hajui nini anatakiwa kufanya, hajui ameumbwa ili iweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yusufu pale anasema ya kwamba siwezi kufanya ubaya huu nimkose Mungu wangu. Hakusema hawezi kufanya ubaya huyu amkose bosi wake, hakutamka hilo neno. Alisema hawezi kufanya kitu hiki akosane na Mungu wake, akosane na aliye kimbilio lake, hawezi. Bora gerezani niende, bora nisingiziwe, lakini siwezi. Nikikosana na huyu ambaye nimemfanya kuwa kimbilio langu, nitakimbilia wapi? Ndugu zangu wamenikataa. Ndugu zangu wameshamdanganya baba yangu ya kwamba nimekufa, nimeliwa na wanyama. Nitaenda wapi? Ni heri niende gerezani, lakini niwe sawa na huyu ambaye nimemfanya kuwa kimbilio yangu. Sijui kama kuna mtu anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Kwa hiyo yeye Mungu wetu ndio msaada wetu wa karibu wakati wa mateso, yeye ndio kimbilio letu na nguvu zetu. Kwa hiyo unapoamua kumkimbilia Bwana, jua ya kwamba haijalishi utakutana na mazito kiasi gani, haijalishi utakutana na mambo magumu kiasi gani, tambua ya kwamba Mungu yeye ndio msaada wako. Elewa ya kwamba Baba ndio msaada wako, yeye ndio nguvu yako. Usiwe na mashaka wala wasiwasi, usiwe na cha kujiuliza uliza, hey, itakuwaje? No, jua ya kwamba Mungu yeye ndio kila kitu, ndio.